Time ya kuwasha data tukiwa na Mheshimiwa Queen Sendiga hapa jioni ya leo.
Washa data.
Ulikuwa unatuwashia data kuhusu wale
Wale matapeli wale.
Lambalamba.
matapeli.
Eh.
Wapinga maendeleo wale.
Kamchape au lambalamba.
Wapinga maendeleo wale ukiwaendekeza wale wanaharibu sana jamii.
Mm. Mhm.
Mm.
Unajua jamii, kwa mfano maeneo ambayo yanaendekeza hivi. Hapa nilikuwa nimeshika simu, nilikuwa naangalia hapo kamanda mmoja wa polisi sijui wa mkoa gani anasema kwamba mkiwakamata lambalamba na kamchape washtakini.
Mm. Mm. Mm.
Wale ni hatari sana kwa jamii na wananchi. Sijui kwa sababu gani, yani mimi sijui ni nini hasa kinachofanya wananchi mpaka wanawaamini wale watu.
Unajua kwa nini wanaaminiwa? Maeneo mengi especially labda vijijini ambako labda hakuna maendeleo sana, watu wanaamini ushirikina, wanaamini wanarogwa. Yani
Hebu ngoja nikuulize kitu Dina. Unajua wakina Kamchape wakienda kwenye kijiji wanakwenda kumkamata nani? Mchawi.
Mm.
Una habari?
Mm.
Kijijini ukiwa na duka ujue wewe ndio utakuwa mchawi.
Mm-hmm.
Ukiwa na pikipiki wewe mchawi. Ukinunua pickup ambayo imechakachaka useme ka pickup kangu haka nimepata, yani wewe ndio mchawi.
Mm.
Sasa ina maana kwenye kile kijiji ambacho mmekaa, yoyote mwenye kauwezo kidogo ndio mchawi.
Ameroga wenzie kapata yeye.
Mtasaidiana vipi? Yaani mimi nimefungua kaduka kwangu,
Ni kweli.
Mm.
wenzangu mweze kuja kununua sukari na chumvi hapa kurahisisha huduma.
Huduma.
Mimi ndio mchawi. Hivi mkimtoa yule ama mkamuua, duka lake mkalichoma moto, mtapata wapi msaada?
Sasa maana yake ni kwamba huyu aliyofanikiwa anafanya wao
Wasifanikiwe.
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 Yeye amenunua pikipiki, amenunua kapikipiki kake ambako saa nyingine kanasaidia mpaka wakina mama wagonjwa wajawazito, ameugua anakwenda kugongea mpoke,
Maana yake huyo mchawi.
Mm.
bwana tusaidie, mpoke anatoka anawasha pikipiki anampeleka mama hospitali.
Hospitali.
Leo mkimshika uchawi pikipiki yake mkaichoma moto, mtapata wapi msaada? Vijana kwenye maeneo hayo, vijana wa maeneo hayo kwanza huwa hawafanyi kazi, hata shamba hawaendi.
Mm.
Utapata wapi hela kama huwezi kutoka kwenda kufanya chochote kile? Unategemea naye atakuja kuletea hela?
Hakuna.
Kwamba ulale ukishtuka unabinua mto, chini ya mto ndio unakuta kuna fedha.
Kuna hela.
Sasa uendi kujishughulisha, lakini utawaona wale vijana wanaoshughulika vijijini wanapata chochote, Mwenyezi Mungu anawapa riziki. Sasa mimi nadhani hilo swala ni la msingi sana, kwa sababu tulipo hapa sasa hivi kasi kubwa ya serikali, Mheshimiwa Dr.
Mm.
Samia Suluhu Hassan anahitaji wananchi wawe na maendeleo. Sasa tukipata wachache hawa ambao wanatukamata nyuma kuturudisha, hao hawatakiwi, ndio adui yetu mwingine,
Hawatufai.
Hao ndo adui.
ni adui mkubwa sana.
Okay.
Jioni ya leo.